Namna ambavyo tumewatazama Simba, tumeona pia jana walishindwa kumark Feisal Salum mpaka anapiga ile pasi ya mbali sana takriban karibia mita 55. Serebwenzi alimtazama Djigui Diarra maeneo yale. Lakini tunaona namna ambavyo hata goli imefungwa, Zimbwe anamsindikiza Zidane Sereri na goalkeeper anafika anagusa kwa miguu ule mpira. Zidane ananyanyuka tena, yuko chini ananyanyuka na kufunga, beki bado anaangalia. Wakati huo fullback, mabeki wakati wote hawapo katika eneo husika. Nadhani ni ubora wa Feisal Salum tuusifie kwa pasi aliyopiga, ama tusifie pia ubora wa receiving ya Zidane, lakini pia tukosoe eneo la ulinzi la Simba namna ambavyo aliacha gap.
Kwanza wakati mimi kitu ambacho nimekigundua katika lile goli, Simba sio kwamba hawakummark Feisal. Simba walikuwa kwenye defensive block, yani manake wapo kwenye wakati wao wa kuzuia kwamba tushapata goli la pili, sasa hapa tunabidi tufanyeje? Tuzuie. Na kwa sababu Azam walikuwa wamefanya substitution za kushambulia zaidi, automatically kocha Fadlu naye alikuwa anahitaji kutengeneza ile defensive block ya kuhakikisha Simba haiwezi kwenda juu juu kizembe.
Ndio.
Na Feisal ile pasi ya kupiga labda kwenye eneo la kiungo au eneo, alirudi chini zaidi mpaka kwenye eneo la build up, first phase ya build up, alafu ndo anapiga ile pasi. Yani ina umbali mrefu sana. Manake ametumia uwezo binafsi kuweza kuamua ile pasi kwenda kwa Zidane Sereri. Kwa hiyo ina maana ni ngumu sana timu kutoka nyuma na kumfuata Fei kule alipo. Ilibidi lazima ikae kwenye eneo lake ili kujaribu kuzuia muda mwingi wa mchezo. Lakini angalia Feisal ameweza kuona movement ambayo imefanywa na Zidane Sereri kwa umbali alouona, lakini uwezo wa kuifikisha pasi. Na ile pasi niliangalia mara nyingi, watu wanamlaumu sana Zimbwe, lakini pasi za vile zinamlimit defender kwenda kufanyaje, kufanya maamuzi yake, kwa sababu ile pasi inapigwa nyuma ya mgongo wa defender. Umeelewa? Kwa sababu defender anakuelekea mbele, maana yake huku kunakuwa ni blind spot yake.
Yeah.
Ikipigwa mpira nyuma, mwenye uwezo wa kuwini ule mpira ni yule ambaye body shape yake ni ina face lango kuliko yule ambaye anajaribu kumark eneo la mbele.
Ndio.
Kwa hiyo automatically Zimbwe asingeweza kuufikia ule mpira. Kwa hiyo ile tunasema ni individual performance ya mchezaji kuamua mchezo. Ndio ile, na ndio maana nikasema Feisal ni mchezaji mkubwa. Sio ile challenge ambayo Simba wamekutana nayo kumface mchezaji mkubwa kama yule kwa msimu huu, yani wameshaivuka. Manake mechi zijazo watakutana na wachezaji ambao wapo chini ya uwezo wa Feisal.
Ndio.
Ndio advantage ambayo Simba watakutana nayo. Kwa hivyo ile pass nachoweza kulaumu labda ni kidogo kwa goalkeeper Musa Kamara, kwa sababu ule mpira wakati Zidane ana receive aliumiscontrol kidogo. Kama goalkeeper Musa Kamara asingesita kwenda kucheza au kuchallenge ule mpira, pengine angeweza kuwahi, lakini alikuwa kama kasita. Mwisho wa siku Zidane akafanya maamuzi ya kufanya attempt ambayo ikaenda kuzalisha bao. Umeelewa? Kwa mantiki hiyo mimi pale naweza nikasema Feisal ile assist alotoa, kwa upande wangu mimi sijajua hawa wanaotoa tuzo wanakuwa wanaangalia vigezo gani, lakini mchezo wa jana man of the match alikuwa apewe Feisal.
Mapasi ile.
Yaani sio tu hata bao la kwanza, setup la bao la kwanza.
Kama sio Feisal Mpanzu.
Yaani mimi nasema kura yangu mimi nampa zaidi Feisal kwa sababu hata setup ya bao la kwanza yeye ndo aliweza kupiga ile pasi kwenda kwa Iddi Nado. Umeelewa? Yaani alifanya kama anataka kupiga kulia afu akapiga.
Alipokonya kwa Fabrice ni nani?
Alipokonya kwa Fabrice alikuwa ni nani? Ni mwenyewe Feisal.
Feisal, yes.
Ni yeye mwenyewe Feisal. Kwa hiyo alivyoupokonya yani hakuwa na maamuzi mengi.
Nado.
Akaupiga kwa Iddi Nado. Sio, unanielewa? Alafu combination,
Namba ya wachezaji wa Simba ilikuwa ndogo kwa maana wote walikuwa juu.
of course, na combination ya Iddi Nado na Feisal naona itakuja kuwa combination hatari. Ingawa kimtazamo unaweza kuona kama Azam hawafungi mabao mengi, lakini wana mkakati maalum ambao wanaamua michezo yao. Umeelewa? Na ndio kitu muhimu kwa sababu kufunga magoli ni indicator ya kuonyesha una safu nzuri ya ushambuliaji, lakini haikuguarantee kwamba wewe kwa sababu unafunga sana mabao basi ndo una timu nzuri sana. Hapana.
Kwa hiyo deserve kuwa man of the match.
Feisal, mimi kwa upande wangu alideserve kabisa.
Sereri kwa nini amepewa man of the match na kamati? Leo nilikuwa namsikiliza afisa habari wa bodi ya ligi Karibu Imanda anasema watu wengi wamekuwa wakilaumu kuona kamati inatoa tuzo kwa mchezaji aliyetoka sub na akacheza dakika chache na akacontribute goli au akafanya chochote, lakini yeye akaelezea wazi kwamba kinachopelekea mchezaji huyo kupata hiyo tuzo ni kwamba wanaangalia namna ambavyo amekuja kubadilisha mchezo na amekuja kubadilisha mtazamo wa matokeo, kwa sababu watu wengi wa Simba waliamini ile mechi wameshaimaliza, lakini Zidane Sereri anakuja anaonyesha ukomavu na ubora wake, anabadilisha mtazamo kwa maana yeye sasa ndo anakuwa man of the match, kwa maana amekuja kukea mchezo. Hii inaingia akilini.
Of course inaingia, lakini sio kwa hoja nzito nzito, kwa sababu unajua sio kwa sababu mchezaji katoka substitution akaja akafunga bao ndio awe man of the match, au kwa sababu lile bao limeenda labda kupunguza point ya mpinzani, kwa sababu of course bao la Zidane limeenda kufanya Azam waondoke na alama. Bila hivyo ilikuwa
Alafu pia Azam walikuwa away.
ehe, kwa hiyo bila hivyo ilikuwa mechi na tai kwa mnyama kuondoka na alama tatu, si ndio? Lakini muda mwingine nani amefanya kazi ya ziada? Yaani usiangalie tu kwamba huyu amemaliza, no.
Final.
Hivi imagine ile pasi ambayo amepiga Feisal. Tukianza kureview mabao mengi ya ligi kuu, kuna mchezaji gani ame attempt pasi za design ile kwa ufasaha kama
Sio sasa hivi. Mimi tangu naanza kufahamu mpira, ufahamu wangu wa mpira kuanzia miaka 90 sijawahi binafsi kushuhudia pasi ya namna ile, kwa maana pasi ya umbali mrefu, long pass ambayo inakuwa na accuracy ya namna ile, sijawahi kushuhudia.
Ya namna ile. Imagine. Yaani ina maana kazi ya mfungaji ni ndogo tu pale. Kwa sababu ile mpira unamfikia mguuni moja kwa moja. Yeye sasa ndo awe na
Calculation aliyoifanya sio mchezo, kupiga pia afu unatoa kwa mchezaji.
na umbali ule. Hivi imagine ile tukienda kupima, kwa sababu hatuna vipimo, lakini expected assist pale utagundua ilikuwa ndogo. Yaani uwezekano wa Feisal kutoa assist kwa umbali ule. Yaani mfano ndo inachorwa heat map kwamba hapa ndo sehemu ambayo Feisal alitoa assist dhidi ya Simba hapa, yani maanake kwenye hafu ya Simba. Hivi imagine ametoa assist kwenye hafu ya Simba.
Na
Yaani expected assist inaweza ikawa 0.01, kwamba uwezekano wa assist kuzalishwa kutokea eneo hili ni 0.01. Sasa kwa nini asiwe man of the match?
ilikuwa ana deserve, sio man of the match tu, man of the match alafu apewe na mpunga wa kutosha.
Apewe na mpunga wa kutosha, na ikibidi hata mashabiki wa Simba watakuwa wamchangie kidogo fedha.
Fedha, wampatie fedha.
Kwamba huyu
Amevunja ile pasi kwa sababu watu wachezaji wa Simba walikuwa katika eneo zuri la kwenda kumfanyia unajua inanikumbusha nini? Inanikumbusha ile Feisal anafunga umbali mrefu beauty beauty ile ya Mwanza.
Ndio.
Alifunga, ilikuwa ni Mzamiru Yassin. Alifanya mistake. Feisal anapiga mbali sana. Anamtungua, ilikuwa ni Aishi Manula ile, sio?
Ndio Aishi Manula.
Lakini angalia jana alivyofanya, ameangalia watu wa Simba, wachezaji wote wamesogea, akamwangalia Zidane. Anafanya, ana sense umbali wa Zidane, alafu anapiga, ana calculate na bado goli linafungwa. Kwa hiyo kwangu mimi jana wamemdhulumu
Wamemdhulumu tuzo. Kusema ukweli, Feisal jana man of the match alikuwa anastahili na amecheza imagine alikuwa na rotate eneo kubwa sana la uwanja jamaa.
sana sana.
Alikuwa na rotate eneo kubwa sana la uwanja, na huyu jamaa mimi nafikiri apewe heshima yake.
Anaostahili, na kwa akienda na mwendo huu MVP
Of course mara nyingi sasa kwenye ligi yetu changamoto inakuja, MVP huwa mara nyingi anatoka kwenye timu ambayo inatoa taji. Na mimi nafikiri kwa upande wangu, watu wasinielewe vibaya, kwa umri aliofikia Feisal pia anatakiwa azingatie timu ambayo itampa record na mataji. Sawa, pesa zipo, lakini Azam FC ni timu ambayo naipenda, inanivutia, lakini sioni kama sioni, of course ana deserve, lakini sioni kama anaweza akapata taji.
I deserve Feisal kucheza pale. Mbona unaogopa au Zaka huyo anakufuata mtandaoni?
Hapana, hapana. Au unajua, ngoja nikwambie kitu.
Wake Zaka.
Nikwambie kitu, uchambuzi ni opinion.
Sawa.
Umenielewa? Unapokuja kunikabili kama una facts nzito, nitakubali na nitakaa nitajifunza. Lakini mimi naongelea kwenye engo ya mataji. Yaani kwamba Feisal kwa umri wake, umeelewa? Na kipaji chake, umeelewa?
Na kwa
Naona kabisa anastahili kumaliza career yake akiwa na makombe.
sasa kustahili na kudeserve ndo kile kitu. Kwa ana deserve kwenda kucheza timu zenye title contenders
Anastahili of course, na sio tu kuwa title contenders. Akiongeza ule uwezo wake pale kwenye timu husika, timu hiyo ambayo anaenda kuichezea ina uwezekano mkubwa sana wa kumaliza na taji, tofauti na sasa hivi, kwa sababu unaweza ukawa unaibeba timu yako ya sasa hivi, lakini shida inakuja, kuna timu ambazo zinafanya Azam asiweze kutoa mataji, ambazo ndo timu hizi mbili kubwa, Simba, mambo mengi ya ndani na nje ya uwanja.
ambazo kuna mambo mengi ndani na nje ya uwanja.
Kwa hiyo kama anataka mataji na mashabiki, ile vibe la mashabiki, kama pale anatoka anapungia mkono kavaa jezi ya Simba, yani kuna kitu kama ana feel yani da
Ni jana muona ile anapiga picha na wachezaji wa Simba, vaje ile jezi ilikuwa ya Kapombe.
na amevaa jezi ya ilikuwa sijaiona, lakini ilikuwa ni ame exchange na mchezaji mmoja wa Simba, anajaribu kupiga nao picha na nini.
Imempendeza jezi yenyewe.
Yani yeye, yani hata yeye mwenyewe kuna kitu anaonekana na kimisi kwamba hapa hawa mashabiki imagine ndio wangekuwa upande wangu na yani unajua wachezaji wakubwa anapenda sana kwa sababu yule ni mchezaji mkubwa, yani anapenda ile kupata ule ufalme unaostahili.
What vibe. Atmosphere ndio ilikuwa ya kwangu hii. Alafu unajua Feisal anapenda pia hiyo kitu sana. Mimi yeah.
Umeelewa?
Hivi Feisal, tumesikia, mimi nimepenyezewa habari za ndani kabisa. Unajua mimi ni Friji Bovu kwenye uongozi wa Simba walishamkuta hadi mzee Bakhresa kwenda kuongea naye, kwa sababu watu wa chini wa level ya Azam kwenye management ndio wanambania Feisal asiondoke, lakini Feisal amegoma kuongeza mkataba, ana mkataba wa mwaka mmoja hadi 2026.
Ndio. Okay. Mkataba ndio.
Kwa hiyo Feisal amwambia subirini kwanza, lakini Ikabidi viongozi wa Simba top level kabisa, top management wanamfuata Bakhresa. Bakhresa anamwambia mimi kwa nini wanyime Feisal? The issue is akimruhusu Feisal atoke sasa hivi na Azam ndo wanamtazama Feisal kwa ajili ya kuwasaidia, kuwapa furaha na mambo kama hayo, hata kufanya vizuri ni Feisal, mchango wake ni mkubwa. Watu wataona mzee afanye mema kwenye klabu yake.
Ndio.
Lakini kama itatokea mchezaji atamaliza mkataba au miezi 6 akibakiza, ni rahisi Simba kwenda kumtumia Feisal Salum. Lakini Feisal yuko willing kabisa kwenda Simba.
Ndio. Kwenda Simba.
Sasa kwa namna ambavyo natazama, mimi niliwahi kuambia watu hapa hapa kwamba Feisal akirudi Yanga kwangu mimi atakuwa ni sawa ameenda kula makombo yake, kwa sababu ni timu ambayo ameshaonyesha kile alichokuwa nacho, timu ambayo imeintroduce kwenye dunia tayari uwezo anao, lakini kuna mambo mengi yalifanyika kwake.
Ndio. Ndio.
Kama ulishanyanyasika mwanzo na una uwezo wa kuendelea kufocus, why urudi tena kwenda huko ambapo ulishawahi kuteseka?
Why urudi sehemu ambayo
Why usifocus kwenda mbele? Na nikasema hapa, kama sio kwenda kucheza Simba Feisal Salum, kwa sababu Simba mimi najua ndio timu ambayo ina uhakika wa kwenda robo finali za CAF Champions League, CAF Confederation.
Ndio.
Katika zile saba wameenda sita, lakini ukiangalia wameongoza kundi,
Na hapo na ndo timu pekee, hujamalizia ndugu yangu, imebaki kwenye michuano hii sofa.
ndio timu pekee Afrika Mashariki kwenye michuano. Yes, zilikuwa nne na wao wenyewe wamepigwa, wao ndo mapema.
Zilikuwa 4 hapa Tanzania, zote zimepigwa pia.
Azam wameondoka, Yanga wamebaki wao.
Azam mapema sana na APR.
Sasa kama Simba amesalia, na sio tu kusalia, ameongoza kundi mbele ya Constantine points 13. Leo hii Al Masry anapangwa na Simba, ameshamfukuza kocha. Sio habari umesikia?
Nimeisikia wamemfukuza kocha.
Kwa nini wamfukuza kocha? Kwa sababu wanajua wanakutana na moto mbaya, moto wa tipa, wanataka walete kocha ambaye hajazoea mazingira.
Ndio. Hajazoea mazingira.
Kwa hiyo wakati wanapambana kutafuta namba, ndio hapo hapo wanamfunga Simba kwa sababu si performance inakuwa iko juu.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ona Simba namna ambavyo wanaset. Kwa hiyo Feisal nikasema hapa, ili akarise standard yake na kwenye transfer market value yake ikapande, lazima akacheze Simba, ambapo Simba ina uhakika wa kwenda mbali katika michuano ya kimataifa. Ni desturi, ndio maisha waliochagua. Robo finali kwao as usual, kwenda nusu finali hiyo ni added advantage kwao.
Ndio.
Lakini to me nikasema hivyo, Feisal akirudi Yanga anaenda kushuka kwa sababu heshima yake haiendi kuongezeka.
Ndio.
Tayari pale kuna watu, ufalme ni kwenda kutafuta ufalme ni ngumu, lakini akienda Simba gepu kama lipo, wanaweza wakacheza wote na Jean Charles Ahoua, mmoja akatoka pembeni, mmoja akacheza kati, performance ikawa kubwa sana.
Ndio.
Lakini Simba ni timu inayoruhusu wachezaji kwenda nje kwa urahisi kuliko Yanga Afrika, na akirudi Yanga hana jipya tena.
Kwenda nje ya. Kweli kweli.
Akienda Simba anaongeza ufalme na Feisal bana. Feisal anaitaka Simba leo kesho.
Ah, ndio.
Ukitaka kujua hilo, angalia Feisal anapocheza akiwa Azam, anapokutana na Simba Sports Club. Ana feel, ana enjoy akiwa anacheza mpira, lakini hawafungi.
Yeah, ndio.
Hata kama kuwafunga Simba inatokea matukio ndo kama ile amepiga pasi. Akikutana na Yanga na hasira nao, anataka afunge afanye balaa zito, lakini akikutana na Simba anacheza level ya mchezaji wa kimataifa. He play with no pressure.
With no pressure, na anakuwa amerelax, ana enjoy football yake.
Kwa hiyo maoni yangu umeelewa, lakini kwamba kwa nini asiende Yanga, kwa nini aende Simba?
Nimeelewa ndugu yangu.
Na kama sio Simba, I don't need Feisal abaki kwenye ligi yetu.
Na ina maana
Kama hataenda Simba, si better asirudi Yanga. Kama hataenda Simba inabidi aende nje, aende mbali,
Mamelodi Sundowns kabisa walikuwa wanamtaka naye. Hapo pia unajua hapo hapo kwa mfano kama akisema arudi Yanga, tafsiri yake yale maneno ambayo tulikuwa tunaambiwa kipindi cha nyuma wakati anajaribu kulazimisha kuondoka.
aende mbali.
Kwa mfano kama anakula ugali na sukari, sijui hao walikuwa wanilipi, sijui mchezaji wa nje analipwa sana, engineer aondoke, kwa sababu engineer si bado yupo.
Yes. Akiondoka engineer, mimi ndo ndaenda
Ndio tarudi. Na maana yale maneno yote atakuwa ameyameza, kama ulivyosema, atakuwa amekula matapishi yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo maana ili tuamini maneno yake, automatically kama atahitaji kwenda kucheza timu ambayo ina mashabiki wengi, ipo option moja ambayo ni
yeye mwenyewe. Simba Sports, na Simba ya mashabiki wengi,
of course mashabiki wengi atapata support kubwa.
na sio mashabiki wengi ndio mashabiki wanaoongoza kwenye mitandao ya kijamii. Yaani nimeangalia na wana tuzo.
Yeah, na ndio mashabiki ambao wana tuzo ya CAF kwenye Super League.
Yes, na Simba ukienda kwenye page za Instagram ndio wanaongoza kuwa na mashabiki wengi, followers na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwangu vibe ya Feisal akitaka ile Simba akatengeneze heshima.
Kabisa.
Unaelewa vizuri? Okay, fine. Kwa uchache sana. Kuelekea namna ambavyo Simba anacheza, tayari ameacha gap la pointi 1. Yanga yuko pale ana pointi 55, Simba ana pointi 51. Ana gap la pointi 1. Unaelewa vizuri, ingawa ana mchezo mmoja mkononi.
Ndio, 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 ndio.
Kwa namna ambavyo Simba anacheza mechi dhidi ya Namungo, mechi dhidi ya Azam, kuna kitu fulani mimi naona kwa jicho la kiufundi na jicho la kifijibovu, kuna kitu kinapungua kwa Simba hasa katika eneo la ushambuliaji. Kwa Leonel Ateba bado hayuko clinical zaidi, sioni uhatari wake. Ni mshambuliaji mzuri, anaweza kuhold mabeki, kufanya usumbufu mwingi, kukimbia sana. Jana amekimbia uwanjani kama vile anafahamu mazoezi, anaenda huko ana kasi, lakini kuona goli It's a big problem kwake. Na jana alikuwa ndani ya 18 anapaisha na mambo kama hayo. Unadhani Simba katika eneo hilo anapaswa kufanya nini? Fadlu Davids alikuwa striker katika kikosi cha timu ya Matsma kipindi kile na alikuwa top scorer pia kwenye PSL.
Ndio.
Sasa inakuwaje washambuliaji wake bado wanashindwa kumuonyesha kile kilicho bora?
Unajua kwenye engo ya kiufundi huwa mara nyingi kunakuwa kuna mambo mengi ambayo ukiniambia niongee kwa ufupi nitashindwa, lakini kwa haraka haraka kitu ambacho ulikizungumza mwanzo kwamba Ateba anapewa majukumu mengi, si unaelewa? Yeye ahold mipira, ajaribu kurudi chini, akombate, kwa sababu ukijaribu kufuatilia mawingers wanacheza zaidi ndani, alafu wale ma fullbacks ndo wanakombatia zile touchline. Maana yake Ateba anatakiwa muda mwingi awe anaangalia pia, sio aangalie tu kuface goal, pia aangalie jinsi gani yeye anaweza akawa connector mzuri baina yake na mawinga wake, umeelewa, ambao wanacheza karibu yake.
Ndio. Ndio.
Sasa majukumu yanavyokuwa mengi kwa mshambuliaji, ufanisi wake wa jambo lake la msingi zaidi ambao ni kufunga unashuka. Yaani kwamba ukimpa majukumu sio aende pembeni, akapokea mpira eneo la pembeni, arudi ndani, kuna muda aliwin foul pale kwenye half space kidogo kabla ya kuingia kwenye penalty area. Yaani ni mchezaji ambaye ana roll maeneo mengi ya uwanja. Sasa ile kitendo cha kuroll maeneo mengi ya uwanja inampunguzia ufanisi wa yeye kuweza kufanya majukumu.
Hasa unadhani kwa nini ana role ni kwa sababu playmakers wake hawampi chance ambazo ni clinical au hawampi zile chance ambazo ni clear chances na mambo kama hayo?
Ni kwa sababu Simba, sababu ni ndogo tu. Ni kwa sababu Simba sio haifanyi movement, yani wachezaji wengi hawafanyi movement nyuma ya safu ya ulinzi. Umeelewa? Yaani wachezaji wengi wanajirundika pale baina ya mistari, baina ya mstari wa eneo la kiungo pamoja na mstari wa safu ya ulinzi. Wanajirundika pale. Kwa hiyo Ateba muda mwingine anakuwa yuko peke yake dhidi ya safu nzima ya ulinzi ya timu pinzani.
Wow, nimeelewa. Kwa maana akipigiwa pasi akiwa na hold wale mabeki wawili, alipaswa mmoja asogee amrudishie mpira ile open space.
Yeah. Umeona kwa mfano, labda nikupe mfano Yanga. Yanga umeona wanapocheza. Yanga wanafanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi, wachezaji watatu.
Ndio.
Lazima utawakuta wanafanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi. Yaani center back huyu, hapa kuna striker, center back mwingine, huku kuna winga, center back huyu, huku kuna winga. Wanafanya movement kwenye ule mstari wa mwisho wa eneo la ulinzi la timu pinzani.
Ndio.
Ina maana ikitokea imepigwa cross, imepigwa pasi, imenini, kuna at least mchezaji mmoja wa Yanga au wawili kwenye kila space inayopatikana baina ya center back na center back au center back na full back. Hichi kitu sio sana kwa Simba. Yaani Simba eneo ambalo wanacheza zaidi ni eneo lile creative zone ambalo ni eneo la baina ya mstari wa eneo la kiungo na mstari wa eneo la ulinzi la timu pinzani. Alafu Ateba yeye ndo anakuwa na jukumu la kusimama baina ya walinzi wawili wakati. Kwa hiyo ina maana ule mstari mzima wa back four ya timu pinzani yeye peke yake ndo anabidi nini apambane nao. Umeelewa? Wakina Mpanzu, wakina Ahoua, wakina Kibu wote wako nyuma yake, yani nyuma baina ya kiungo na ambapo pia wanaweza wakazuiliwa vile vile. Kwa hiyo wanajitengenezea intense pressure kwenye eneo lile. Kwa hiyo muda mwingine Kibu anatakiwa aingie kwenye mstari mmoja na Ateba kabisa pale kwenye safu ya mwisho ya ulinzi ya timu pinzani, the same kwa Mpanzu, ili hawa ma fullbacks wanapopata mpira wakipiga mpira ndani ya penalty box kunakuwa kuna wachezaji, na ndio maana hata kunaona kuna muda Ateba alikuwa anakosa options wakiwa maeneo ya pembeni.
Yeah.
Hakuna mchezaji anafanya movement ndani ya box, yani wengi wamejirundika huku kwenye maeneo ya baina ya kiungo na safu ya ulinzi. Sasa mtu atapeleka vipi mpira? Kwa hiyo mwisho wa siku anajikuta anakaa na mpira, either inakuwa goal kick au anafanyiwa foul ambayo labda ndio inaweza ikawa kidogo na advantage labda kwenye free kick. Kwa hiyo hichi kitu akirekebisha, basi hapo inakuwa swala limeisha.
Basi la mwisho, dakika moja tuondoke zetu. Tayari watu wamekuwa na maneno mengi kwamba Fadlu Davids ni mvivu na anachelewa sana kufanya maamuzi, hasa katika eneo la kufanya sub pale ambapo timu yake imekamatwa. Na hiyo jana pia tumeshuhudia hiyo. Nadhani hiyo kitu inamgharimu kwa sababu nje ana wachezaji ambao wanaweza wakaopt na wakamsaidia. Why anachelewa? Mfano mtu kama Fabrice Ngoma jana hakudeserve kumaliza, mtu kama Zimbwe hakumaliza, hakupaswa kucheza dakika zile alizocheza, lakini bado aliwakumbatia katika eneo hilo. Fadlu Davids tunaweza tuka break vipi? Kwa sababu mimi ni miongoni mwa shabiki wa Fadlu Davids na mara nyingi nimeshakuwa nikiongea naye, namwambia mimi na appreciate kazi yako, lakini kwa yale ambayo ameyafanya mbele ya Azam FC, Azam anakuja kumnyanyua Zidane, anafanya maamuzi, lakini wao bado Fadlu anakaa na wachezaji wake wale wale waliochoka.
Unajua substitution inaweza ikawa na faida lakini inaweza ikawa na hasara vile vile. Kwa sababu unapofanya substitution kuna substitution mbili. Unaweza ukawa umefanya substitution kwa ajili ya kumpumzisha mchezaji ili kuweka damu changa, lakini structure pamoja na style of play ikabaki vile vile. Alafu kuna substitution hizo ambazo mnazitaka nyinyi za kubadilisha mchezaji ili aende kubadilisha performance ya game, maanake unaenda kuaffect structure nzima ya kiuchezaji ya timu ambayo inaweza ikakulipa au isikulipe unapocheza na timu kubwa ambayo ina muunganiko mzuri kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo muda mwingine kocha anakuwa na haki ya kuogopa kwamba sawa, nimefanya substitution, lakini hii pattern sijawahi kuitumia toka nimeanza kucheza, yani kuisimamia hii timu hata kwenye mazoezi, labda muunganiko wa kiungo au muunganiko huu wa kiulinzi sijawahi kuutumia. Unaweza kusema ngoja nicheze na back 3 kwa sababu dakika zimebaki chache, ikakuvuruga zaidi kwa sababu hujawahi kuitumia. Manake kama ni sub wa kusema kumpumzisha mchezaji, inawezekana ikawa ina malipo, lakini vile vile unavyomintroduce mchezaji ambaye ametoka bench kwa ajili ya kuja kuzuia zaidi na kujaribu kupunguza pressure katika mechi ambayo tayari timu pinzani ina pressure, inapeleka mashambulizi, pia inaweza ikawa hasara vile vile, kwa sababu mpaka aje kuingia mchezoni unaweza ikawa yani ni kama, sijui nikupe mfano upi, yani kwa mfano jiko ndo lishawaka sana, alafu ndo unataka udumbukize maharage yani unajua unaweza ukajikuta unaungua.
Haiwezekani
Kwa hiyo ndio kinachotokea ni kwamba Azam wapo kwenye wakati sasa wanataka kushambulia sana, alafu wewe ndio unasema sasa ngoja nimpumzishe Shabalala aingie labda Valentinoma. Valentinoma unaweza ukashangaa ndo anakuja anachoma, umeelewa, kama alivyofanya dhidi ya Coast. Kwa hiyo mwisho wa siku kocha nafikiri anaona, umeelewa. Na mimi siamini kwenye sub sana, naamini kwenye zile structure na pattern of play ambazo zinamfanya timu kujua muda gani wanatakiwa wacheze vipi, kuwa na concentration. Kwa mfano hata goli la pili ile ni lack of concentration. Tunajua Shabalala alitakiwa awe Bennett sana na ile movement ambayo ilifanywa na Zidane Sereri kuliko hata sub, kwa sababu ile distance ambayo alikuwa amemwacha Zidane Sereri pia ilichangia yeye kushindwa kupata ule mpira, na ndio maana watu wakalalamika. Lakini zaidi na zaidi pia hata Fabrice Ngoma mfano angetolewa angeingia nani? Okejepha.
Debora.
Debora naye pia amekuwa akichangia mabao kupatikana kupitia eneo la katikati. Nafikiri kama hujafuatilia labda nikukumbushe katika mchezo dhidi ya Yanga, umeelewa, katika mchezo ambao Yanga wanapata bao 1-0 katika mchezo wa ngao, yeye Debora alishindwa kufanya kazi yake vizuri kumzuia Pacome Zouzoua, lakini katika mchezo dhidi ya Coastal Union alipoteza mpira eneo la katikati na ikaenda kuzalisha build up ya bao la Coastal Union lililofungwa na Hassan Abdallah.
Nimeona
Sasa unatakiwa uhakikishe kwamba unafanya substitution ambayo inaenda kuwa impact, kuleta impact, sio unamchukua mchezaji ambaye at least ana defensive ability nzuri, unaweka mchezaji mwenye maanake offensive minded, alafu utegemea ataenda kuzuia vizuri. Kwa hiyo kwa upande wangu tuseme ndio watu wanalalamika substitution, lakini mi naona tatizo alipo hapo.
Tunaondoka. Arajiga ngapi ya ngapi?
Arajiga mi nampa 8.
8 ya 10.
Amechezesha vizuri, umeelewa. Hata ile penalty ambayo watu walikuwa wanalalamika Lusajo hakuwa ameunawa, umeelewa, lakini fouls kadhaa kwa kadhaa amekuwa akizinyima, lakini muda mwingine ni kwa ajili ya kufanya mchezo uflow, sio kila muda pia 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 inakuwa muda pia pia pia.
Dabi. Wala wanaomlaumu mwamuzi.
Of course lawama haziepukiki, si kila mtu ana mtazamo wake. Kila mtu ana mtazamo, lakini amefanya vizuri, ijapokuwa kuna mechi pia anafanyaga blunder, lakini kwa mechi ya jana nampa 8.
Lakini one of the best referee we have now. Apewe dabi.
Hizo mbili amefeli. Dabi asipewe, dabi asipewe.
Apewe dabi. Kwa nini?
Mimi natamani kuona tu wa marefa wengine nao wanapewa nafasi.
Sasa apewe nani? Nani sasa?
Wapo wengi, umeelewa?
Kati ya Arajiga na nani tena?
Wapo, kwani refa yuko peke yake?
Au Smart?
Smart Nice ndo amekutana na janga lile.